Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Katika video hii nitakueleza jinsi ya kuweza kutoa ujauzito kwa kutumia dawa inayoitwa MISOCLEAR. Kwa wale ambao hawajui, MISOCLEAR huwa ni dawa ambayo imetengenezwa kwa combination ya misoprostol kiwango fulani na mifepristone kiwango fulani ambazo zimetengenezwa na kuwa tembe moja. Hatua ya kwanza ambayo utafanya ni kuweza kununua dawa hizi, na nitakusihi uweze kununua dawa hizi katika duka la dawa ambalo limeweza kuwa verified, kwa kuwa kuna dawa nyingi ambazo zinauzwa huku nje zenye majina haya ambazo ni feki, na ikiwa utaweza kutumia dawa hiyo utaweza kupata kuwa labda mimba haitotoka, au kama itatoka itakuwa na madhara mengine ambayo sio kawaida. Ukishanunua dawa hizo, chenye utahitajika kufanya ni kuanza kujitayarisha, uhakikishe hakuna shughuli zote ambazo unafanya siku hiyo, hakikisha uko nyumbani. Hatua ya pili ni kuchukua tembe 4 za hiyo MISOCLEAR uweze kuziweka chini ya ulimi na uweze kuziacha pale kwa takriban dakika 30 hadi dakika 40, na zitaweza kumelt au kuyeyuka kwenye mdomo wako, na kile ambacho kitakuwa kimebaki baada ya hizo dakika 40 uweza chukua maji ukaweza kunywa na kumeza whatever remains in your chini ya ulimi wako. Baada ya kufanya vile, utakuja katika hatua ya tatu ambapo utaweza kusubiria kwa takriban masaa 3 hadi masaa 4. Now, ikiwa kati ya masaa 3 na masaa 4 hutakuwa umeweza kupata any bleeding ama chochote kijaweza kubadilika, utakuja katika hatua ya 4 ambayo ni kuweza kuchukua tembe zingine 4 za hiyo MISOCLEAR na kuweza kuziweka chini ya ulimi wako na kuweza kurudia hatua hizo ambazo tumeweza kuzifanya. Weka chini ya ulimi wako, weza kuvumilia kwa muda wa takriban dakika 30 hadi dakika 40, kisha kitakachobaki uweze kumeza na maji. Na mara nyingi mabinti wengi ambao huweza kufanya katika hii hatua ya pili huwa wanaweza kupata ujauzito wao, huo ujauzito huweza kutoka kirahisi sana bila changamoto zozote. Kuna baadhi ya wanawake ambao mara nyingi hatua hizi ya kwanza, ya pili huwa inasababisha mimba isiweze kutoka. Kwa hivyo ikiwa umeweza kufanya hatua ya kwanza na hatua ya pili na hujaweza kuona dalili zozote za mimba kutoka, yamepita takriban masaa 8, unaweza kuendelesha na hii hatua ya tatu ambayo utachukua tena tembe 4 uziweke chini ya ulimi na uweze kusubiria, uweze kurudia tu hatua ambazo umeweza kuzieleza hapo awali, na uweze kusubiria masaa 3 hadi 4, na ujauzito mara nyingi utaweza kutoka. Now, kuna baadhi ya vitu ambavyo utaweza kuviona baada ya kutumia dawa hii. Cha kwanza ni utaanza kuhisi maumivu kama cramps ya kawaida, na cha pili utaanza kutokwa na damu ambayo iko sawia na hedhi na some sort of clots ama vipande pande kidogo ndani ya damu hiyo. Na mara nyingi kufikia baada ya masaa 4 5 mimba huwa ishatoka. Na pia utaweza kupata ile maumivu kwa takriban siku 1 hadi siku 2, ile cramping. Na kuna side effects ambazo pia unaweza kupatana nazo baada ya kutumia dawa hizi na hatua hizi, ambazo mojawapo ni kuweza kuharisha, kujihisi baridi ya mwili na kuwa na kichefuchefu ambacho mara nyingi huwa kinapotea baada ya muda mfupi. Na ikiwa utaweza kutumia dawa hii na uweze kupatana na dalili hizi, labda unatokwa na damu kwa wingi sana, ni vizuri uweze kutembelea hospitali. Na cha pili, labda joto la mwili limepanda sana, ni vizuri uweze kutembelea hospitali. Na pia ikiwa utatumia dawa hizi, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, na hizo umeweza kurudia hivyo na mimba isiweze kutoka, pia ni vizuri uweze kutembelea hospitali, kwa kuwa dawa hizi pia huwa zina madhara katika ujauzito ulionao. Shukran sana kwa kutazama video hii, na ikiwa uko na maswali yote ambayo ungependa kuyauliza, tafadhali nipate kwenye Instagram Threads, Dr. Saddam Kenya, na kule utaweza kuuliza maswali yako yoyote ambayo uko nayo. Labda unahitaji usaidizi na maswala haya ya kutoa mimba, pia utaweza kunipata kule. Kwa hivyo shukran, na tuweze kupatana katika video itakayofuata.